Ndiyo, asante kwa kuungana nami wasaa mwingine tena huu, na sina shaka yoyote wewe ni miongoni mwa wale mnaopokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na pasina wasiwasi ni kwamba bado naendelea kutufuatilia huku pia ukiwa na matumaini makubwa ya taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia mahala popote pale ambapo wewe upo, na mimi sina mashaka yoyote juu ya upataji wako wa taarifa kwa sababu nimehakikisha hilo liko tayari na nipo tayari kwa muda wowote kukupatia taarifa mbalimbali. Wewe cha kufanya hakikisha tu kwamba una subscribe, mara baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kwa uzuri zaidi na kuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo itaendelea kuzipokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Sasa baada ya Gomez anafuata CEO Barbara Gonzalez. Hiyo ni taarifa iliyopo. Sasa iko taarifa kuhusiana na wachezaji wapatao 6 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameitwa kwenye kamati ya maadili kuweza kujadiliwa na kujadili baadhi ya mambo yaliyojitokeza kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy na mwisho wa siku kuweza kufikia mwafaka. Huenda ikawa kama yale yaliyotokea Azam hivi majuzi baada ya kuweza kuwafungia ama kuwapa adhabu isiyo na muda wachezaji wapatao watatu. Hawa ni wachezaji 6 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameitwa kwenye kamati ya maadili. Wote karibuni ni wachezaji wa Kitanzania, mmoja pekee ndiye anayetokea nje ya Tanzania. Jina la kwanza ambalo lipo kwenye majina haya 6 niliyopenyezewa na mtu kutoka ndani kabisa katika taarifa zetu mbalimbali hizi za kupitia na kuweza kufahamu ni Shomari Kapombe, beki namba 2 wa klabu ya Simba ambaye ni beki wa kulia ama upande wa kulia, fullback ya kulia upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, fullback ya mpira ya Tanzania ambaye amekuwa akiaminika ama ameaminika kwa muda mrefu zaidi kutoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji wa pili ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Hii ni fullback ya kushoto ya mpira ambayo kwa kiasi kikubwa pia kimekuwa ama amekuwa na kiwango bora kabisa. Huyu ndiye aliibuka kuwa beki bora wa VPL msimu uliopita kwenye tuzo za TFF. Hii ni mara baada pia ya kuweza kutangazwa moja kwa moja ama kupitishwa kwenye tuzo hizo kwa kile ambacho kinatajwa kwamba alifanya vizuri zaidi kuliko mabeki wengine wote wale. Mchezaji mwingine ama jina lingine lililopo katika majina haya 6 ni pamoja na Pascal Serge Wawa Sultan. Huyu ni beki wa katikati. Ukipiga mahesabu unaona kabisa wote hawa ni mabeki. Ni beki wa katikati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye naye pia ameitwa kwenye kamati ya maadili kuweza kujadiliwa na kuweza kutolewa tathmini ya kile kitakachochukua nafasi mara baada ya tathmini nzima na maamuzi kuweza kufanyika. Lakini mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco. Huyu ni captain ama nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye ni miongoni mwa majina ama miongoni mwa jina lake lililoingia kwenye wachezaji 6 wa klabu ya Simba ambao nao wameitwa kwenye kamati ya maadili. Jina lingine ni la Aishi Salum Manula, goalkeeper wa Simba. Ukiangalia hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na ukaribu zaidi. Jina ambalo limeingia na kunishangaza na kuuliza ni nini ambacho kimetokea ni jina la Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra. Haya ndo ambayo bado yanaendelea kufukuta ama ni fukuto katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika nyakati hizi, na ni taarifa ambayo bado ninayo na ni ya moto kweli kweli. Nimeona ni vyema kwa kiasi kikubwa ambazo zinaweza kuwa za moto kabisa na taarifa zingine tofauti tofauti na zikawa tofauti ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Hii ni mara baada pia ya kocha Didi Gomes da Rosa kuweza kufungashiwa virago na wenzake Eden Zerani, kocha wa viungo, na Minol Inov kutoka Brazil, kocha wa magolikipa ambaye naye amefungashiwa virago vyake na kuondoka rasmi. Na hivyo taarifa hizo ni taarifa inayofuata mara baada ya yote haya kuweza kuchukua nafasi, hivyo pia kuleta wasiwasi mkubwa. Je, ni nini ambacho kinachukua nafasi? Na hivi majuzi tu mara baada ya mchezo kumalizika siku ya Jumapili, aliandika Mohamed Dewji kwamba yeyote ambaye atahusika na usaliti wa klabu ya Simba popote pale ulipo ni kwamba achukuliwe hatua. Lakini baadaye pia akaandika aliyekuwa CEO kwa maana ya Cleotas Magori ambaye naye pia aliandika kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kilichukua nafasi kwa upande wake, akiweka wazi kwamba kama kuna watu na si sawa, kuna watu wamesaliti timu na hivyo wapo tayari kuona namna gani ya kuweza kuwashughulikia na kufanya yote hayo yaende. Kocha wa Simba huenda akajiunga na timu yoyote kutoka mataifa ya Misri na Morocco kwa kiasi kikubwa na South Africa. Gomez ameomba kuondoka sababu za ofa nyingine bora kutoka kwa klabu kubwa barani Afrika na yuko tayari katika mazungumzo na klabu hizo, na saa 10 atazungumza pale Sea Escape Hotel ambako ataweka wazi kitu gani ambacho kimemfanya kuweza kuondoka. Kwa hizo ni taarifa tunazozipokea hapa kwa hapa punde kwa punde. Tuko tayari kukujuza kuhusiana na wachezaji wote ambao kwa kiasi kikubwa wapo na wametangazwa moja kwa moja kwa kiasi kikubwa, lakini vyovyote vile hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, unaweza ukasema, na kwa kiasi kikubwa pia yakiwa yanaendelea na kukujuza kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ni kwamba wachezaji wapatao 6 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huenda nao wakaingia matatani kama itabainika kwamba wamehusika kwa vyovyote na hichi ambacho wameitiwa kwenye kamati ya maadili. Ni jambo linalosubiri na kuweza kuona taarifa mbalimbali bado zitaendelea kukufikia na tutaendelea kukufikishia mahala popote pale ambapo wewe upo, na kwa kiasi kikubwa pia utaendelea kuzifahamu na mimi nitakufahamisha kwa kiasi kikubwa moja kwa moja. Endelea kuwa nasi, taarifa hizi pia bado tunaendelea kuzichakata kuona ni ipi kufikia kwa muda gani. Hakikisha kwamba una